Pumbazo ufahamu ama ufahamu ukifungwa, utaanza unakinzana na mifumo iliyopo.
When your mind is manipulated, or when the mind is bound, you will start going against the systems around.
Yaani ghafla system zilizopo za ulimwengu hauwezi kwenda nazo sana.
Suddenly, the all available systems in the world, you cannot work with them.
Yaani wewe jana unaiona leo, na ndio maana utavaa lile shati la jana.
You are yesterday, you see today. That's why you put on the shirt of yesterday.
Leo utaiona jana, ndio maana utavaa suruali ile ile ya jana.
Today, you see yesterday. That's why you put the same trouser of yesterday.
Mifumo inakata. Ikipiga ufahamu wako, hata mahubiri yanapohubiriwa huwezi kuelewa.
When your mind is manipulated, you cannot understand the
Wanasaikolojia hawawezi kucancel spirits. Psychologians, people they cannot cancel spirits.
wanasaikolojia hawawezi wakansel roho.
Kuna mahali ndoa yako imepigwa na roho, kwa hiyo hakuna mwenye akili utampelekea atumie akili ya sort out. Unahitaji the divine intervention.
When your marriage is attacked by the spirits, unahitaji mwingilio wa Mungu.
So kuna matatizo ambayo yameenda zaidi ya matatizo kwa sababu yamehusisha spirit.
There are problems that is going beyond the problems because they have involved the spirits.
Kwa hiyo utaanza kuangalia nani anakosa, nani anakosa, nani anakosa.
You start looking, who has a mistake?
Sasa watu wamevaliwa mapepo, mfano kanisani wanagombana, alafu unaanza kuwaita, hebu na wewe jieleze.
Who is the mistakes? They are angry. And you want to call, okay, now express yourself.
Na wewe jieleze.
And you tell your story.
Hata wakajieleza vipi hao wamevamiwa.
No matter how they express themselves, they are under attack.
Kwa sababu kanisani huku tunatakiwa tufurahiane.
So in the church, you're supposed to be happy for each other.
Kanisani huku ni mahali pa amani.
It's a place of peace in the church.
Kanisani huku ni mahali ambapo ukiniona mpendwa mwenzangu uwe na mzigo wa kuniombea, so unione ngoromiko.
It's a place to pray for others.
So ile tu hali ya kwamba tayari kuna kitu kimeshakaa ndani yako, kimekaa kama nge. Yule scorpion namna hii.
That feeling, that is something,
Yule ambaye anainuaga kimkia chake hivi. Hii ni alama tayari kuna spirit zinafanya kazi kwako.
that's a sign that a spirit is working against you.
Ufahamu unapumbazwa.
The mind is manipulated.
Hiyo ni moja, unapumbazwa.
That's one.
Ukipumbazwa unakuwa ni mtu ambaye kwa kweli unaiona jana ni leo na leo ni jana.
When your mind is manipulated,
So you never have any changes in your life.
it's bound.
Ufahamu unapigwa kwa njia gani? Moja, kupumbazwa.
One, the mind can be manipulated.
Alafu mbili, kufungwa.
And second, the mind can be bound.
Unafungwa.
The mind is bound.
Ufahamu ukifungwa, huyu mtu hawezi kuwa msaada hata kwenye familia.
When the mind is bound, this one cannot be of help, even in the family.
Ndio utashangaa jamii nzima inamtegemea, lakini ndio mlevi.
You see, the whole family is counting me, but he is the drunkard.
Watu wanamwangalia wanaona kama huyu mbona ndio ndugu yetu, anatakiwa asimame, ndo kaka wa kwanza.
This is the firstborn.
Lakini kwa nini anafanya vituko vya ajabu namna hii?
But why is he behaving like that?
Miungu imefunga ufahamu wake.
The ancestral spirits have bound his mind, has bound his mind, completely closed.
Umefunga ufahamu wake. My God.
Mungu wangu.
Nafikiri wiki nitakuwa nazungumza kwa habari ya kuzifungua hatima.
I think this we will talk about delivering the destinies.
Unlocking, to unlock destinies.
To unlock the destinies.
Kuna vitu ambavyo nitakuonyesha na tutaomba juu ya hatima yako na utaona kitu Mungu atafanya.
We shall pray for your destiny and we'll see what is going to happen to you.
I can assure you, watu waliofungwa fahamu zao ni wa ajabu. Wewe wahubirie unavyowahubiria, watakusikiliza.
Preach as you can preach.
Amina watasema,
They will say amen, but after that they remember nothing that was preached.
lakini wakitoka hapo nje hawakumbuki chochote. Ufahamu umefungwa.
The mind is bound.
Hakumbuki kitu.
Nothing they remember.
Na kama hakumbuki ulichofundisha, maana yake hawezi kukumbuka saa akijaribiwa kwa alichofundishwa.
And if they don't remember what you taught, that means they cannot remember when they attempted for that that you are taught.
Unanisikia kitu nasema? Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kufeli majaribu kila wakati na hatapiga.